Yeshua Hamashiach kwangu mimi ni zaidi ya wimbo, kwangu mimi ni testimony ya encounter ya Mungu kwenye maisha yangu. Kwa mara ya kwanza I felt the encounter of God in my room kwa namna tofauti sana sana. Ni siku moja nilikuwa nimerudi kutoka kwenye kazi zangu za hapa na pale, nikarudi nyumbani, nikawa najisikia ndani yangu kupata nafasi ya kumshukuru Mungu. So I went on my knees and thank God, thank God. But baada ya muda kukaa kwenye chumba changu kuna uwepo mkubwa sana wa Mungu ambao nikawa kama vile nashindwa kuendelea kuimba, ila nikawa nasikia ndani yangu kuweza kububujika tu kwa ajili ya kuweza kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu. Na baada ya muda nikawa kama vile nashindwa kufungua macho yangu, nikawa nasikia ndani kama kuna mwanga mkubwa sana, na nikashindwa kuelewa ni nini kimetokea. Kwa kadri ambavyo nilikuwa natamani kufungua macho yangu, nikawa na feel kama macho yangu yana encounter mwanga mkali sana, na baada ya muda nikawa kama vile nimechukuliwa kutoka kwenye hilo eneo, ni kama niko eneo lingine, lakini najiuliza niko wapi na ni nini kinaendelea, cause nilikuwa kwenye chumba changu on my knees. And baada ya muda nikasikia kama mwangwi, an echo from very far inaimba Yeshua Hamashiach, Yeshua Hamashiach, Yeshua Hamashiach, Yeshua Hamashiach. Nikawa nashangaa, nikawa naogopa ni nini kinaendelea. Ni kitu ambacho sijawahi kuexperience kwa kweli. Na baada ya hapo ule mwangu ulikuwa unaendelea kuimba ndani yangu, nikajikuta na mimi naanza kuimba kwa ile melody ambayo nilikuwa nikiisikia. Na baada ya muda nikawa nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida, nikawa natetemeka, jasho linanitoka, yani nilikuwa naogopa nisiwe muongo, lakini ndani yangu nilikuwa naendelea kuimba ule wimbo. Ghafla nikafungua kinywa changu kuendelea kuimba, kuendelea kuimba, kuendelea kuimba. Nilipoweza sasa kufungua macho yangu, ndani yangu nikawa nasikia Ufunuo 5, Revelation 5, Revelation 5, Revelation 5. Kwa hiyo ikabidi ni take my Bible very fast, nikaenda kuanza kusoma kuhusiana na Ufunuo 5. Nilipoanza tu kuanza kusoma, Roho Mtakatifu akaniambia nimesummarize kila kitu ambacho kipo hapo kwenye Ufunuo 5 kwenye hiyo melody niliyokupatia. Kwangu mimi I was very shocked kwa kweli. Hiyo ndo mara ya kwanza kuweza kuexperience such a kind of a presence of God, na imekuwa kwangu nikasema let me testify na kuweza kuencourage watu wa kizazi changu. Mungu bado anasema, Mungu bado yupo, Mungu bado anaonekana, na kwa kadri ambavyo tunamhitaji, kwa kadri ambavyo tunajidhihirisha katika uwepo wake, ndivyo na yeye huwa anajifunua. So I encourage utakapokuwa ukiendelea kuweza kusikiliza wimbo, sio tu uwe wimbo, lakini uwe sehemu ya encounter with God. God bless you as you keep on listening this song, na I believe something is gonna happen. Kwenye kizazi chetu Mungu anaenda kufanya kitu. Bado sauti yake ipo, bado anasema, bado anaonekana, bado anajidhihirisha. We are living in a season ambapo Mungu is not only explaining, is not only just showing off who he is, but who ana manifest to us the mysteries na kila kitu ambacho kimekuwa hidden na kinafunuliwa kwetu. Bado ninaamini katika kizazi chetu pia hivyo. So I bless God for this sound, and this is not to promote the sound. This is all about testifying what God has been doing in my life through the sounds ambazo amekuwa akinipa na ambazo mwili wa Kristo umekuwa ukibarikiwa nazo. God bless you as you keep on listening this song. Amen.